Stori zimekuwa nyingi katika mitandao ya kijamii baada ya video ya Bwana Sadiki kutambaa. Hivi video yako ushaiona?
Ndio.
Ushaiona?
Ndio.
Ilikuwaje siku ya kwanza baada ya kuiona ile video imetambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Ilikuwa ni jambo ambalo la muhimu sana, lakini kwa watu ambao hawajawahi kuja Umasaini waweze kuja.
Okay.
Na sio hata kwa kijiji changu, hata kwa kijiji za watu wengine ambao Wamasai waliosahaulika kwenye nchi au bara la Afrika.
Hivi kitu gani ambacho kilikuvutia kwanza kwa siku ya kwanza kabisa bwana ukavutiwa na Uislamu?
Cha kwanza ni heshima ambao wanao kwa wadogo na kwa wakubwa, wanaheshimiana. Vile vile kuna kitu ambao Wamasai tunao ambao wale Waislamu nao pia wanao.
Kama vitu gani hivyo?
Uislamu wenye Wamasai sisi tunaoa zaidi ya mke mmoja, lakini Waislamu pia wanaoa zaidi mke mmoja.
Zaidi ya mke mmoja. Sawa sawa.
Na vile vile kwenye kuheshimiana na kuna heshima ndani ya familia. Hiyo kitu ambacho imetukutanisha. Kuna vitu vingi tu ambazo sitoweza kutaja mengi yote.
Yeah.
Ni mengi sana.
Bwana Sadiki, wewe ni nimekuta unaongea lugha ya Kiingereza. Hebu niambie uliwezaje, na wanasema kwamba hujasoma, sio?
Kabisa sijasoma.
Uliwezaje kuongea lugha ya Kiingereza hujasoma?
Nimeweza kwenda kufanya kazi ya ulinzi kwenye eneo moja huko, lakini pia nikakuta kwamba kuna watu pale wanafanya kazi ambao siwajui, siwezi kuongea nao.
Ndio.
Lakini na mimi pia nataka kufanya kazi na sijui. Nikaanza kununua kitabu
Kununua kitabu cha Kiingereza na Kiswahili?
cha Kiingereza.
Na Kiswahili.
Kiingereza peke yake.
Kiingereza peke yake.
Peke yake.
Ulielewaje kwamba
Nilikuwa na mzee wangu anaitwa Mzee Mwalimu Simba.
Mwalimu Simba.
Ndio alikuwa anafanya kazi pale, akawa ananielekeza moja hadi nyingine taratibu.
Ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa huku Selu.
Selu.
Mboga ya nyama huku. Akaanza kunielekeza. Lakini vile vile nilianza kumwambia ndugu yangu mmoja akanisaidie kuniombea kwa wale ambao wanajua hiyo lugha, wanaongea hiyo lugha, kunisaidia kuenda nyumbani kule, maana mama yangu anaumwa. Akaniambia elimu yangu niliyokuwa nao siwezi kuwasaidia watu kama nyinyi.
Yeah.
Iliniuma sana hiyo kitu.
Ese. Yaani alikwambia elimu yake aliyokuwa nayo hawezi kuwasaidia
Hawezi kusaidia watu kama nyinyi, kama wewe.
Unahisi ni nini ambacho yani mpaka anasema hivyo? Ulihisi ni nini yani?
Nilihisi ni uonevu. Sasa nikaenda ndani nikalia, lakini machozi yangu yaliingia moyoni. Nikamwomba Mwenyezi Mungu kwamba hii kama kweli amezaliwa nikiwa najua, sitojua.
Ndio.
Japo sijaenda shule, lakini kama amezaliwa na akaenda kufundishwa na mimi nitajua. Na nikapambana usiku na mchana kuna linda na soma vitabu mpaka nimejua.
Uwezo wako sasa hivi wa kuzungumza lugha ya Kiingereza, baadhi ya maneno nini, kuna kidogo, kuna maneno ambayo yanakutia utashi kidogo, yani ukawa kidogo yani yanakukwaza.
Kwenye Kiingereza?
Yeah.
Hapana, nimefurahi kuanza kuimprove.
Una improve zaidi.
Nazidi kusoma kila siku na nikiwa na imani kwamba naweza zaidi. Kwa maana kwanza bidi kwanza uamini kwamba mimi naweza hiki.
Wito wako ni upi kwa Waislamu wote duniani na Afrika na ambao hawaamini wa Masai hawawezi kuwa Waislamu?
Wito wangu kwao kwamba naombeni msituache.
Sasa
Njooni kwetu, sisi tunawasubiri. Na hapa mpaka hapo mimi nilipozaliwa toka mpaka nilipozaliwa mpaka leo, ndio leo mimi naanza kuona hivi kama miezi minne iliyopita nimeanza kuona Uislamu unakuja kwetu.
Yaani miezi minne.
Miezi kama mwaka jana nilikutana na mzee Chizenga, Hassan Chizenga, na ndio aliotuletea Uislamu. Lakini hapo ni moja ya sehemu ndogo tu.
Ndio.
Lakini kuna asilimia kama asilimia 80 ya watu ambao hawajaona kabisa. Maana naomba waje kwa Wamasai nchini Tanzania na hata Kenya. Maana Wamasai wako Tanzania na Kenya.
Ndio.
Waje kuwaletea dini, maana wanasubiri kwa hamu sana.
Bwana Sadiki, shukrani sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Asante sana.